Phone.
Mimi naitwa Charlotte, mtoto wake wa nne. Mimi nilitoka shule nilisoma Kakoneni Girls. Kufika hapa nyumbani kampata mamangu. Before niende shule nilikuwa class 7. Nilipotoka shule nilipofika hapa kampata mamangu ampeleka hospitali. But hiyo historia ilikuwa ni alitoka, alikuwa na mtoto wake wa mwisho mchanga anaitwa Tina.
Ukiwa mbali.
Alipokuwa amembeba akawa anamkia rafiki yake, anamwamkua I mean. Atoka Kidaka akamgonga kwa pua. Sasa ile kutoka madamu akachukuliwa akapelekwa hospitali. Alipoenda hospitali akapewa madawa. After hapo ile pua ikawa haizi sikia harufu yoyote. Sasa iliendelea hivyo, akaanza kusikia jicho yake ya mkono kulia ni kama kuna ukosi, haoni vizuri. Sasa hiyo time nikaambiwa kuna madaktari pale Mkamoto Primary, nikamchukua tukaenda naye mpaka hapa. Tukaenda tukaona hao madaktari wakampima, but wakasema hawezi mpatia dawa yoyote na hawezi mpa miwani. Akaambiwa aende live Mombasa. Sasa alipoenda Mombasa akaenda akaangaliwa, akaonekana macho yake yako sawa. Akaambiwa itabidi aende aangaliwe kichwa kama kina shida gani. Sasa alipoenda afanywa skani, akaonekana kwa ubongo kuna nyama, na hiyo nyama ilikuwa iko kubwa, so ikabidi atafutiwe madaktari wenye watamfanyia operation. Hapa kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na mbuzi, but ilibidi babangu akauza hizo mbuzi, akauza nyama hizo ng'ombe, sababu ile nyama ifanywe operation. Alipouza sasa ikabidi arudishwe Makadara. Wale madaktari walishindwa kumfanyia operation sababu nyama ilikuwa kubwa, ikabidi walete madaktari wengine wa nje India wafanyiwe ile operation. Alifanyiwa operation na madaktari saba. Alipofanyiwa operation akapoteza fahamu. Hiyo time alifanyiwa operation ilikuwa Monday, Jumatatu. Alimaliza wiki. Saa mimi ndio nilikuwa nimebaki hapa, nilikuwa na first born wetu kwa hospitali. Sasa kila mara namuuliza babangu, mbona mamangu hafiki? Ananiambia amefika Kilifi. Sasa Kilifi hapa wiki imeisha, hafiki nyumbani. Alafu kila mara namuona babangu anaenda anaketi huo mwisho wa shamba peke yake. Siku nyingine nile kampata huko analia. Lakini sasa nikasema hapa nikimuuliza maswali haizi nijibu. Kaachana naye karudi shule. Sasa ilipofika Monday, kumbe mamangu alikuwa alifanyiwa operation alikuwa kuamka. Alikaa wiki nzima. The following Monday ndo akaamka. Alipoamka ikabidi aandikiwe kutoka hospitali, akaletwa nyumbani. Lakini alipoletwa hata mimi mwenyewe sikuwa nimemjua, juu alikuwa amebadilika kabisa. Mimi hiyo time nilimwona hadi nilikuwa natoroka, ndo nikaambiwa huyo ndo mamangu, sababu alikuwa vibaya sana. Lakini nashukuru Mungu juu ametembea makanisa mingi, ameenda kwa waombezi, hadi kuna time niliambiwa tu ameenda Tanzania, sikujua kama alikuwa ameenda kufanya nini, lakini nikaambiwa kuna pasta huko, ukiombewa tu akirudi huku atakuwa anaona. Lakini aliporudi mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa nyumbani nimuone kama anaona, sababu nikaambiwa akienda akirudi hapa atakuwa ameona. Lakini alirudi hivyo hivyo. Sasa hali yake ilizidi kuwa mbaya, mara sukari, mara anaanguka hivi, yani magonjwa mengi. Hii kitu ya operation ilimleta magonjwa mengi. Akaja akaniambia anataka ende Nakuru. Kaambia sawa, alitaka tuende wote, lakini mimi niko training. Kaambia sitaweza enda juu sina nafasi na siwezi pata hiyo chance ya wiki moja ama siku za kuhesabu. Wewe utaenda na nyanya, kama kuna mtu utaenda naye wewe nenda. Acha aliporudi huko ndo namuona mamangu sasa anaona. Mamangu alikuwa hizi, yani hakuna kazi.
Alikuwa anaweza fanya, lakini sasa anaweza fua. Anaweza piga simu akaniambia mimi ndo napika. Tamaliza na wimbo.
Ehe, maliza na wimbo na tunataka kuona kitu hapa. Imba tusikie.
Mungu wangu nayeweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu nayeweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa Baba.
Baba, Mungu wangu nayeponya, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Baba, Mungu wangu nayeweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Baba, Mungu wangu nayeponya, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Baba, pokea sifa Baba.
Pokea sifa Baba.
Oh, pokea sifa Baba.
Pokea sifa
Baba, pokea sifa Baba.
Pokea sifa
Baba, pokea sifa Baba.
Pokea sifa
Oh, Mungu wangu nayeweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Oh, Mungu wangu nayeponya, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Oh, Mungu wangu nayeweza, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Oh, Mungu wangu nayeponya, pokea sifa Baba.
Mungu wangu unaweza, pokea sifa
Oh, pokea sifa Baba.
Pokea sifa
Oh, pokea sifa Baba.
Pokea sifa
Oh, pokea sifa mwana wa Mungu.
Pokea sifa
Oh, pokea sifa Baba.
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 Pokea sifa Baba.
Yesu asifiwe.
Amen. Hey, worship leader number 1. Wow. Hallelujah. Hallelujah.
Naam.
Ningetaka sana achukue kitu, mpatie kitu mama. Siku hizi mnakuwa mnampa kitu na anachukua. Kama nini?
Mimi tu.
Mpatie kitu. Chukua kitu hapo mpatie.
Sina pahali.
Mpe hii Bible. Mpe Bible. Mama, mtoto anakupatia Bible. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Binti yangu anafua
Anafua.
nguo na aanike, anaenda kwa kamba.
Anaanika.
Somebody just clap to Jesus. Sasa hivi akikupigia simu anapika, huwa yuko wapi? Jikoni.
Yupo jikoni.
So anachukua sufuria kule analeta kwa moto na hachomeki.
Anachomeki. Yeye ana kidonda.
Alikuwa anafanya hivyo kabla aende na kuzo.
Alikuwa analala tu.
My goodness. Let us clap to Jesus. Wewe unahisiaje moyoni jambo hili?
Nasikia furaha sana.
Unasikia furaha. Mungu amewasaidia. Tunaendelea kuamini Mungu. Aliniambia jicho moja halioni kama lingine. Sasa hiyo tunaamini tarehe hii Mungu atakumbuka hili.
Amina.
Haleluya. Sasa mpatie mic sasa hata yeye aseme kitu. Chukua hiyo mic unapewa. Chukua hiyo mic unapewa. Haya. Angalia watu nyuma yako hapo waongeleshe. Tuambie kidogo ushuhuda wako.